J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena baada ya michezo 15 kutamatika kwa Young Africans. Sasa niko na Zuberi MKALABOKO kutoka hapa EFM na tunaangalia performance vile ambavyo ilivyo. Zuberi, mara mwisho tulikutana wiki iliyopita bwana, ilikuwa siku kama ya leo. Habari bwana?
Bwana safi, mambo vipi?
Mambo vizuri kabisa, naona tunafanikiwa kwa uwezo wa Mungu, tunaenda kuvuka mwaka sasa.
Hilo ni kubwa sana kwa hatua sisi tu binadamu. Mwaka tumepitia na mambo mengi, tumezika ndugu zetu, tumeuguza ndugu zetu, tumepata hitilafu za kiafya, lakini yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipo na pia kutupa uhai, na kama anatujalia tunauona mwaka mwingine, ni moja eneo la kushukuru sana kwa mapenzi ya Mungu, lakini ni funzo kadiri mwaka unavyokwenda mbele, maana yake changamoto ndio za kukimbilia umauti unafuata. Bahati mbaya watu wanadhani mwaka ukienda mbele unashangilia, ndio tunaelekea umauti.
Siku zinaisha.
Siku zinaisha.
Zuberi MKALABOKO, moja kwa moja Young Africans jana amemaliza mchezo wake wa 15 katika ile ungo ya kwanza au raundi ya kwanza ya michezo 15. Mchezo ya ligi mchezo wa jana Zuberi MKALABOKO tumeangalia, tumeona Young Africans wamepata ushindi wa goli 5 dhidi ya Fountain Gate. Kiwango umekionaje? Tukiona kocha Ramovic akiwa hivi sasa anapata magoli mengi katika michezo michache ambayo amecheza.
Kiwango cha Yanga imebadili gorori bearing. Wasema Yanga imebadili gorori bearing. Maana yake bearing za Yanga zimebadilishwa gorori. Hakuna kelele tena, kasi inaongezeka. Kwa maana ukiangalia timu yao ile direct speed, ukisema direct speed kwenye timu ni vile timu inapotoka eneo lake moja, first line of attack. Maana yake pale inapokaa golikipa mpaka kwenda kwenye last line of attack, kule ambako liko lango la timu pinzani, timu inaendaje? Hapo ndio unajua Yanga imebadili gorori bearing. Timu inakwenda kwa kasi sana. Wanatengeneza sana completion pass, pasi sahihi wanazozipiga. Wanakwenda kufanya defensive intervention, wanaenda kwenye sanduku la mwisho kwa utulivu. Lakini unaona wanatengeneza nafasi za usahihi, wanakwenda. Lakini pia wanaungiana nafasi za mabao, goal contribution. Lakini kando na hapa unawaangalia wanachezaje sasa katika kutuliza pressure ya mechi, ball recovery zao ziko vizuri, wanakuwaje na mpira kwa utulivu kutuliza mashambulizi, lakini wanakuwaje zile progress pass kutafuta mipango ya kwenda. Lakini unaangalia created chance, nafasi zile wanazozitengeneza wao ziko katika kiwango gani na zikiwa zinatumikaje. Unajua kuna kutengeneza nafasi, kuitumia na unaitumiaje. Young Africans hapo ndo nasema wamebadili gorori zao bearing. Wanakwenda kwa kasi, wanatengeneza nafasi vizuri, wanazitumia vizuri, wanaenda final third. Lakini angalia hata idadi ya nafasi ambazo wanazifanya kwenye sanduku la mpinzani kwenye eneo la mwisho, kwenye final third, ziko katika daraja la juu. Huku ndo kubadili gorori bearing. Sasa hakujatokea kwa bahati mbaya, maana yake coach Sead Ramovic kuna kitu kakifanya kwenye timu, kakiongeza speed timu kwenye kupambana bila mpira na mpira. Na sasa hivi timu nyingi zikicheza na Yanga tunadhani mbovu. Yanga wanacheza kama wanakutapisha sumu. Unajua kumtapisha mtu sumu, mtu kakushika mkono, kakushika mkono, kakushika kichwa, kakushika mguu, watu wanakabakoo, wanakoroga hata kama ni kinyesi cha ng'ombe na maziwa mabichi wakunyweshe, wakutapisha. Wanafanya wanavyotaka wao, sio wanavyotaka wewe. Unajua mtu aliyekunywa sumu mnamfanyia mnavyotaka nyinyi, sio wanavyotaka. Kwa hiyo Yanga wanacheza kama wanakutapisha sumu. Sasa hii ndio inafanya timu nyingi sasa hivi tunaanza kuziona kama distracted. Mtu atasema Mashujaa sio atataja sijui Tanzania Prisons, sasa hivi wanacheza kama wanakutapisha sumu.
Watu wanasema wananunua mechi siku hizi.
Wanatapisha sumu. Timu yoyote atakao kutana nao Yanga wameamua kutapisha sumu. Sasa mtu anayekutapisha sumu hakubembelezi. Yanga Africans haikubembelezi, inatapisha sumu. Sasa hiki ndio kitu ambacho nakiona kwao Young Africans kucheza kwa kutapisha sumu. Maeneo yote sahihi ya mechi yako kwao. Utawala wa mchezo, nafasi za kutengeneza, nafasi za kutumia, kunyang'anya mpira, namba yote wako nayo wao. Lakini angalia tactical performance. Timu inapiga pasi nyingi, inafunga magoli mengi, inajilinda zaidi. Huku ndio kutapisha sumu. Maana hawakupi nafasi ukiangalia tactical performance. Kwa hiyo Young Africans wanacheza kama wanakutapisha sumu, hawakubembelezi. Wewe watafanya wanavyotaka wao. Sasa wewe ni amri yako, utaenda ama ubishi. Ukibisha unabishaje? Ndio swali limekuwa kubwa. Sio timu zote zinazocheza na Young Africans hazionyeshi ushindi. Ili ucheze na Young Africans uwe na nidhamu kubwa sana na mpira. Tena pengine bila mpira na mpira. Ukiwa na mpira unaufanyia nini? Wao wanachokifanya ukiwa na mpira upoteze malengo.
Ndio maana wanakupress juu kwa nguvu, wanakaa kwenye mistari sahihi kwa nguvu, wanakunyima nafasi za kucheza, wakinyang'anya wanakuchezea. Ndio wanachokifanya Young Africa. Wanakunyima nafasi za kucheza, wakinyang'anya wanakuchezea. Na sio wanakuchezea tu, wanakuchezea kwa usahihi, kitu ambacho ndio kinabadilisha timu yao kucheza. Kwa hawa bwana wanakutapisha sumu. Kaba koo, kaba mkono, weka mguu kushoto, shindilia tumbo mtu mpaka amwage anachokitaka. Kwa hivyo ndio staili ambayo Yanga.
Vipi kwa upande wa fitness? Mwalimu wakati anakuja alikuwa akilalamika kwamba wachezaji hawako vizuri. Sasa hivi unaonaje the way vile ambavyo wanavyocheza, labda kuna kitu kimeongezeka kwa wachezaji?
Kuna namna mbili. Inaweza ikawa sio fitness, staili ya kucheza ndio inafanya watu wacheze vile. Unajua kwenye football kuna kitu kinaitwa game model, mtindo wa kucheza. Acha formations. Mifumo ya kucheza sita, kuna mtindo mimi nataka tuchezeje. Kuna kocha anataka timu yake icheze pasi chache iende kwenye sanduku la mpinzani. Kuna kocha anataka timu yake icheze pasi nyingi iende kwenye sanduku la mpinzani. Lakini tunaendaje? Nataka twende kwa speed ili wapinzani wasio kwenye maeneo sahihi. Sasa hii inataka wachezaji waongezeke kuwajibika kiwanjani. Sasa kama kuna kocha alikuwa anawatumia hataki mfumo wa kuwajibika kiwanjani mkubwa, akija kocha mwingine anataka mfumo huu na wakafanya, utaona timu imeongezeka speed. Ndicho ambacho Young Africa kizo. Kwa mimi ukiniambia fitness, hapana, nasema kilichobadilisha ni mtindo wa kucheza. Game model ambayo kocha Siad anaitumia ndio inafanya wachezaji wa Yanga tu waone hivi. Hawa ukiwaleta kocha ambaye anataka kucheza direct play, fast attack, atakuja atawabadilisha, watacheza katika mtindo na utaka wao. Kwa kilichoongezeka hivyo ndio maana nikasema utofauti wa Gamondi na huyu Sead Ramovic. Huyu Sead anasigina. Gamondi alikuwa anakwaruza. Gamondi kuna wakati alikuwa anataka timu yake ikishambulia na yeye akiwa inashambulia aende kwa kushambulia kwa kasi. Lakini akipoteza mpira kuna wakati alikuwa anatengeneza maeneo sahihi ya kuanza kunyang'anya. Na hasa kuanzia katikati ya mstari wa uwanja kwenye central, wanasema central side, kwenye halfway lines pale ndio kwenye central cycle vurugu zinaanzia pale. Lakini huyu vurugu inaanzia panapopotelewa mpira, hapo hapo vita inaanza. Kwamba ukipoteza mpira vita inaanza. Hapo hapo tunaanza kupress. Sasa hiki ndio kinachotofautisha. Sasa hii sio fitness. Ni mtindo wa kucheza. Sasa pengine ndio ukataka mtu awe na fitness hiyo ziada. Kwa hiyo unaweza kuleta kocha mwingine hana mtindo huo, ukasema wachezaji mbona kama wavivu. Wao wanakula shisha. Hapana, mtindo wa kucheza wa kocha huyu unataka mchezaji awe mpambanaji muda wote, ajisahau. Unakulazimisha mchezaji usiwe mvivu. Unataka vita. Sasa vita siku zote nataka mtu makini. Ndicho ambacho nakiona kwenye Yanga ya Siad na huu mtindo wake huu wa kutapisha sumu. Hao wanatapisha sumu. Wanakulazimisha wanavyotaka wao.
Mkalaboko, tusaidie kitu kwenye video tunaona bishana watani Simba na Yanga. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga inapata matokeo sawa, magoli mengi, lakini hawaoni ile pira ambalo wakilipiga kina Pacome na dribble, ufundi fulani unaonekana, wanapata tu magoli ili mradi wanacheza.
Kwanza lazima tuweke sawa, Young Africans wanacheza kitimu na wanataka mpira uachiwe haraka uende kwenye nafasi, kwa sababu mchezo wa mpira unataka mambo matatu ya msingi sana: muda, nafasi, mwelekeo. Time, space and direction. Kwa nini? Direction maana yake kuna wakati mjue naenda huku naenda huku ili mradi nipate nafasi ya kufunga goli. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike wakati ambako nafasi ya kufanya hivyo ipo. Makocha wengi duniani wanafundisha timu hivyo. Jana nikikwambia Fountain Gate imefungwaje, unagundua walikuwa wanacheza taratibu. Maana yake nini? Speed umegundua hapo ilikuwa chini. Kwa mwelekeo gani? Walikuwa wajipangia haraka. Kwa muda walikuwa wanachezea muda. Ndio timu inafungwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kiko tofauti. Lakini Simba Sports Club nao wana staili ya kucheza. Kinachowapa wakati mgumu Simba ni kitu kimoja. Timu nyingi za ligi yetu baada ya Simba kuwa anaongoza na kuwa ndio timu inafunga magoli mingi, zilikuwa zinajenga hofu na Simba kuliko Yanga. Kwa sababu wale Tabora ndio wamesponsor timu nyingi zinafungwa goli goli 5 na Yanga, kwa sababu walikuwa wanaichukulia Yanga kama ni timu ambayo inashambulika kirahisi. Kwa bahati mbaya kushambulika kirahisi Yanga hatukatai, lakini unaishambuliaje? Ndio maana timu nyingi zikicheza na Yanga nashangaa. Kwa mfano nikimnukuu Bwana Shabani Mtupa wa Tanzania Prisons anasema tumeshangaa sisi tumefungwaje na Yanga. Maana tulijua tunawafunga. Maana yake walikuwa wanategemea na Yanga wanapishana. Kocha wa jana huyu naye ukiangalia, oh, quality sio quality. Staili ya kucheza kocha wa Fountain Gate ukifuatilia katika mechi zake 5 amefungwa zote mechi zilizopita 5 hapo. Lakini ukiangalia ndio timu iliyofungwa magoli mengi mpaka jana walikuwa wamefungwa goli 27. Goli 5 walizoongeza wamefungwa goli 32. Ndio timu iliyofungwa goli nyingi sana ndani ya ligi yetu. Maana yake ni kwamba walikuwa wanacheza wanaruhusu sana nafasi. Sasa unacheza na Young Africans, nidhamu yako ya kucheza ni hiyo hiyo. Na ukitaka kugundua kwamba Fountain Gate wana shida, na Simba walifungwa goli 4 na Young Africans wamefungwa goli 5. Na Simba tukasema mwanzo, oh, wachezaji wao sio wapata vibali. Haya, hao na Yanga wamefungwa goli 5. Toka hapo fuatilia michezo ya nyuma. Tabora zikawafunga goli 2, nani wale nani na, acha na Mungu, acha kufunga na Mungu. Nani na Mungu akafunga 3.
Pamba kawafunga goli 2. Maana yake ni timu ambayo inaruhusu pazia liko wazi. Yaani pazia liko wazi kama sehemu ya kuhifadhia kopo za wanasema kama sehemu ya kuhifadhia makopo ya plastiki ya. Pazia liko wazi, hakuna staarabu. Tunajua sehemu kwenye yadi ya kuhifadhia makopo, pazia liko wazi. Muda wote unakusanya taka mbovu, hivyo pazia liko wazi. Kwa nini maana yake? Maana yake ni kwamba ndio hayo mazingira. Timu inaruhusu nafasi. Sasa unacheza na timu kama Yanga Africans na pesa sana, lazima utaleta shida kubwa.
Zuberi MKALABOKO, tumalizie kwenye hili upande wa Yanga, wanaenda kucheza mchezo wa kimataifa, watakuwa na mchezo dhidi ya TP Mazembe na michezo inayofuata dhidi ya Al Hilal Omdurman hapo. Labda tunaweza sasa kuipa matumaini Young Africans kwenda kufanya vizuri kwenye michezo hiyo.
Kama watathibitisha hiki kinachoonekana kwa mwendelezo, Young Africans hatuwezi kuhofia. Performance statistics tukiangalia timu iko kuimarika sana. Na hivyo kama watakwenda kuifanya hiki kwa ufanisi hatuwezi kuhofia. Wanaweza kufanya, lakini naamini
Kwamba quality watakutana nazo kule ni kubwa tofauti na wacheza nazo.
hapana, wamekuwa na ubora, timu yao imebadilika sana. Na hakika mechi dhidi ya TP Mazembe kama wakifungwa watatushangaza. Yanga wakifungwa na Mazembe hapa watatushangaza. Kwa sababu walicheza away kwa nidhamu kubwa. Hapa wamekuja timu yao ina morali, ina uwezo, ina hali, inapambana, wako nyumbani. Wakifungwa watatushangaza. Japo football mambo yote yanatokea. Watatushangaza sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.